Ongea sana lakini unashindwa kunielewa. Yaani mimi hapo unavyoniona nimekutana na mademu wengi, lakini wewe mimi kama zawadi yangu, yani kama zawadi yangu. Yaani nakupenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe yani. Hivi unajua mtoto mimi nakupenda mpaka mimi najichukia, najichukia yani. Na sio kwamba baba najichukia tu, si kwa sababu gani najichukia, kwa sababu mimi nakupenda wewe yani. Yaani mimi sijabakiza chochote ndani. Sikiliza. Kama kuna mambo ambayo unahisi labda mimi ninakukosea, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Ila kiukweli nimewahi kukutana na wanawake. Ndio kiboko yangu. Umenishinda mimi tembo. Tunapiga magoti kwa kisisimizi. Si kwa bahati mbaya. Sijui unataka nifanye nini yani. Unajua mimi niliuza nyumba ya urithi kwa sababu yako, unajua. Unajua mimi nimekugharamikia sana wewe. Hakuna mtu duniani hapa aliyekutumia hela yangu nyingi kama wewe. Umetumia hela yangu nyingi sana. Na sio hela tu. Umenitumia mpaka mimi mwenyewe yani. Umetumia moyo wangu wote yani, wewe ndio umetumia. Alafu kirahisi kama hivyo unasema niache. Sasa mimi kukuacha?
Hivi wewe Mudi unakisikia unachokiongea wewe kweli? Hivyo ni mwanaume gani ambaye huwezi kukubali kukataliwa? Nikukatae mara ngapi? Nimeshakwambia sikutaki. Kwanza mwanaume gani wewe mvuta bangi, muuni, ueleweki eleweki? Nitakupeleka wapi mimi? Asa sikia. Sikutaki, sikuhitaji, sikupendi. Fanya maisha yako na usiwahi kunifuatilia Mudi.
Leo unaniambia maneno hayo sio? Au vipi?
Ninachokitaka kutoka kwako ni wewe uachane na mimi. Wewe uachane na maisha yangu. Ufanye mambo yako. Kwa nini usimove on wewe?
Sitaki sasa.
Mume wangu. Sasa mume wangu, ndani sijaona hela ya kula.
Hivi si tulishaongea kwamba mimi sina hela leo?
Sasa mume wangu unaniachaje hivi? Mimi naishije bila kula jamani? Na nimeona jana kabisa hela kwenye wallet.
Eh? Unasemaje? Ah, kwa hiyo wewe sasa hivi umeanza kunisearch, si ndio? Eh? Sasa hivi umeanza kunisearch na kuuliza ndio ulivyofundishwa kwenu?
Hapana.
Eh.
Mume wangu kila siku naona unaniachia 2000, siku nyingine unaniachia bila hela. Mimi naishije na hela unazo?
Kwa hiyo 2000 unaiona ndogo. Kuna wanawake wenzio hawaachiwi hata 100. Na wanapika fresh tu. Alafu tulishaongea kule ndani kwamba mimi leo sielewi. Subiri nikirudi. Unakuja mpaka huku nje, unataka tuzalilishane au sio?
Ila mume wangu unaona unavyoona ni sawa kweli unachonifanyia?
Wanawake wasiofundwa hao rafiki yangu. Kwa kila mtu hapa ajue kwamba leo sijakuachia hela, si ndio? Majirani wote humu ndani wajue mimi sina kitu au sio?
Kwa mimi naishije sasa?
Wewe mimi sina kuachiaga hela wewe, kwani sikuachiagi kama ninayo? Sina kuachiaga hiyo, tatizo nini? Nisikilize sasa. Nikirudi jioni. Alafu ukome tabia za kunisearch. Hujafundishwa? Hujafundwa na kuuliza? Mzako anasingwa na kaa tu. Nenda ukasingwe.
Wewe unajionaje yani? Unajikuta nani kwenye hii dunia?
Najikuta hivi nilivyo na ndio maana mpaka leo bado nang'ang'ania.
Au sio? Wewe unanichukulia mimi poa. Sawa. Unaona kama mimi mvuta bangi, sio? Wakati unakula pesa zangu, wakati tunaanzisha mahusiano, wakati unachezea moyo wangu, wakati unachezea mwili wangu, ulikuwa uone.
Vipi jirani? Uko sawa?
Niko sawa, kwema.
Kwema, nakuona upo sawa jirani yangu. Nini shida?
Hamna, niko sawa tu. Hamna shida. Ndo ndoa tu.
Sasa ndio. Ah, jirani njoo mara moja bwana jirani. Eh? Mimi nimesikia yote ambayo uko unaongea hapo na Mwamposa. Unaelewa? Njaa impendezi mtu jirani yangu. Mimi nina kifuko hichi. Nimenunua kidogo, nilikuwa mahitaji hapa nina maandazi, lakini kuna vitu vingine. Shika hivi vitakusaidia.
Sasa jirani, hivi si ulinunua kwa ajili yako?
Mimi nimesikia vizuri kila kitu. Alafu na mimi niko kwa ajili yako jirani. Huyu jamani mtesaji sana. Kwa hiyo endapo utakuwa na mahitaji mengine yoyote basi wewe niambie. Sawa? Umeelewa jirani?
Asante.
Eh, hutaki kuteseka kabisa jirani. Wewe unakutreat vibaya.
Asante sana jirani.
Ukiwa na hitaji lolote wewe niambie jirani, mimi nitakusaidia. Sawa? Na ukiona kuna vitu vimepelea basi wewe niambie, mimi nitakuongezea. Sawa?
Asante.
Eh, huko peke yako. Hii dunia tuko wengi, kwa hiyo usiwaze, sawa?
Asante sana. Nashukuru.
Eh, mimi niko kwa ajili yako jirani yangu. Sawa jirani?
Haya, asante.
Ah, jirani yangu.
Labda nikwambie tu, wewe umenichezea sana mimi. Yaani kama ningekuwa mwanamke ungekuwa umeshanipata mimba. Sasa sikiliza. Unajua naenda kufanya nini? Nakwenda kumaliza kila kitu. Nakuwa wewe na najua mimi. Alafu tuone kitabaki nini katika dunia.
Yaani katika kitu ambacho umenifurahisha ni hiko. Na mimi ndio nilikuwa nataka ufanye hivyo hivyo. Sasa ngoja nikuonyeshe. Nichome hapa Mudi. Nichome hapa. Choma hapa Mudi.
Tulia kwanza.
Choma. Wewe unataka kuniua.
Tulia kwanza, tulia basi kwanza.
Nichome.
Tulia basi. Tulia basi. Mimi nilikuwa nakutania tu. Tulia basi. Sasa mimi naanzaje kukuwa wewe? Naanzaje kuwa mwanamke anayempenda? Mimi nakutania tu, sikiliza. Mimi naomba unisamehe, usiniache.
Kama kweli unanipenda, unaona hiyo shingo yako hiyo? Igeuze. Alafu iko kiwiliwili chako kigeuze nyuma. Njia uliyokuja nayo ndio njia ambayo urudi nayo hiyo. Sitaki kukuona hapa tena Mudi. Sitaki unifuatilie. Mpumbavu wewe.
Mimi nakwambia haijaisha hii.
Mapenzi hayawezi kuisha kiiva ya.
Oya Mudi. Mudi gai. Vipi? Oya.
Mwamba mwenyewe.
We, uko unatokea wapi?
Niko katika mwendo mawindo mwanangu.
Afu oya Mudi, ujue mimi nakujua vizuri wewe. Upitagi sehemu ambayo haina maslahi. Sasa nikisikia dirisha la mtu limekatwa au kuna mtu kaibua sufuria au kijiko, ujue najua wewe mwanangu, ujue mimi michezo yako naijua kabisa.
Wewe mwanangu ushaanza ujue.
Mimi najua upitagi sehemu ambayo haina maslahi.
Wewe unanichukua mimi hivyo sio? Mimi ngo zangu mwanangu mimi za kiutu uzima, sio kata madirisha ya watu.
Wewe.
Vitu vya maana.
Nakujua vizuri wewe, nakujua vizuri. Yaani nakujua vizuri michezo yako.
Okay, sikia mwanangu, tuachane na hiyo mambo. Ona kauma.
Mwanangu mimi bwana naishi humu.
Ah, masihala mwanangu.
Haki ya Mungu nakwambia.
Toka lini?
Ah, kitambo sana, muda wote tunajuana mimi na wewe. Mimi na stay humu. Eh.
Sema nini? Mimi kuna ndege wangu anakaa humu.
Ndege wako
Kwa demu wangu mmoja anakaa humu ndani.
humu ndani.
Nakupanga mwanangu.
Wewe acha masiara, unajua kuna wake za watu humu ujue.
Kweli?
Umenielewa? Usije ukataka kuleta mambo ya kinani ajabu, watu watakutia kibiriti ujue.
Sasa mwanangu mimi nakupangilia vitu vya kweli. Mimi demu wangu anakaa humu.
Wewe unazungumzia demu gani kwani?
Mtoto fulani hivi. Mpo mweupe hivi fule. Mwili chimbamba chimbamba hivi.
Kinaitwa nani hicho kidemu?
Kidoti.
Kidoti?
Ndio.
Kidoti ndio demu wako?
Ndio. Sasa mbona unashangaa?
Nashangaa kwa sababu mwanangu huyo demu unaizungumzia mwanangu, kuna mchizi humo ndani humo anakipiga muda wote, yani anakibaruza sehemu yoyote ile. Babake. Yaani jamaa mwanangu, yani wakila wakishiba wanabaruzana, wakiamka wanabaruzana, tena kama juzi hiyo mwanangu wanabaruzana chooni. Nasikia pa pa kidogo. Hey, hey, hey. Kaona hawa leo. Yaani chumbani hawaja.
Mwanangu sikiza. Kwa hiyo mimi nakupangilia vitu vya maana afu naletea mambo ya ajabu. Juu mimi demu wangu afu namzingatia, nampenda kishenzi yani.
Oya mwanangu Mudi, mimi nakuchana maisha ya kweli. Tena juzi mwanangu mimi nimekaa mlangoni pale, mwanangu anatoka bafuni kakibeba kidemu kinacheka. Wameingia ndani.
Ngoja kwanza. Sasa sikiza nikupange mwanangu. Kama kweli wewe mndani ama. Wewe ama, mimi nakuja kuitia nyumba moto wewe.
Unasemaje? Ah, wewe michezo hiyo. Yaani uitie nyumba moto kwa sababu akademu kako.
Hapo mwanangu anachukulia masiara. Hiyo mimi namaanisha.
Ah, sasa huyo demu unaizungumzia ni demu wa mshikaji humu ndani na muda wote washikaji wanaruka tu humu.
Okay, kwa sikiza tumalize hivi. Sawa, utanipangilia mshikaji mwenyewe yukoje?
Ah, mwanangu uko live kweli au?
Mimi mwanangu mimi nakwambia ukweli.
Ah, basi usiwaze mwanangu.
Hivi baadaye basi.
Oya Mudi, tuache masiara.
Au baadaye mwanangu.
Wewe unachozungumzia serious kweli au unaita comedy? Oya Mudi wei.
Unaona baadaye.
Ai mawei. Chizi bwana. Sasa anapiga wewe unapita pita njia tu.
Ah, wesi.
Oh.
Naona umekaa mwenyewe umetulia zako.
Hebu fikiria mambo haya bwana. Namna maisha kama magumu mepesi vile, yani hayaeleweki.
Mambo.
Ah, safi. Karibu.
Asante. Mimi nimekuja kwa sababu nimeona kule wako wanabibishana bibishana sana mpaka naona wivu.
Kina nani?
Sio wagomvi wagomvi.
Mwamposa. Ah, Lakini unajua ni kitu kizuri sana kwa watu ambao wanapendana. Mke na mume walikuwa wanagombana gombana afu baadaye wanakaa vizuri wanabebishana, ni jambo zuri sana. Unaona? Hata sisi wenyewe kwa natukera ule ugomvi ugomvi sana. Ndio ilikuwa iko keli kwani? Jambo zuri hilo actually.
West, unajua ni kijana mzuri.
Yeah, of course najua. Mpole, mtaratibu. Nisikuwa na makuu, si mgomvi, nampenda Yesu. Yes, yeah, nalijua hilo.
Simaanishi uzuri huo. Namaanisha wewe ni handsome boy.
Kweli eh? Asante. Asante sana.
Nimetokea kuvutiwa na wewe sana. Natamani uwe kwenye himaya yangu, uwe mpenzi wangu, tufurahi pamoja kwa kipindi hiki ambacho nipo hapa.
Hii bana imekuwa haraka haraka, hebu tusubiri kidogo. Sawa.
West,
Bana bana. Tuanze, wewe rafiki yangu tu inatosha.
West, tafadhali, mimi nakupenda,
Achana nalo. Sawa. Wewe tu unatosha kuwa rafiki yangu, inatosha. Tena ukiwa rafiki yangu itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa.
lakini mimi nakupenda.
Si kwani huwezi kunipenda kama kaka yako? Eh? Pende kama kaka yako tu inatosha bwana. Sawa. Mdogo wangu. Eh? Unapokuwa mdogo wangu inakuwa ndo vizuri zaidi. Nisikie kidoti. Mdogo wangu huyo. Unajua ili tungeachana nalo tu. Sawa.
Tafadhali West, mimi nakupenda basi. Nikubalie.
Emsikia. Unajua hapa tulivyokaa wawili. Shangazi yako akitoka ndani akija akatukuta tuko wawili tu, hii itakuwa si nzuri. Atajisikia vibaya. Mimi shangazi yako naheshimiana naye sana.
Wewe kwa nini unamhofia shangazi? Kwani mwanamke wako?
Hapana. Siku ile shangazi yako amekuja amenitambulisha huyu mtoto wa kakaangu, afu leo atukute tumekaa hivyo wawili, atajisikia vibaya sana. Si jambo zuri.
Kwani unafikiri shangazi hajui kama mimi niko hapa sasa hivi?
Anajua.
Anajua fika kama mimi nipo hapa.
Okay.
Achana bana mambo ya shangazi West. Tafadhali. Kile basi nilichokwambia. Mimi nakupenda.
Okay, basi naomba tulipe ile jambo muda. Nipe muda nikafikirie. Okay, nipe muda. Afu nitakurejeshea. Sawa. Mi acha nitoke kidogo ili si tukatengeneza picha mbaya hapa akajishikia vibaya. Kwa hiyo acha nikuache hapa. Sawa?